Nilikuwa na maji hapo, unaona? Unapita hapo huyo.
We nani? We toka nje.
Nani sasa, si useme jina lako wewe nani, jitambulishe maana tumetoka kwenye matatizo sasa hivi hapa.
Tokeni nje, mwenye nyumba hapa.
Nani?
Mwenye nyumba.
Faza. Wewe kweli Faza? Faza ni wewe kweli Faza?
Toka nje.
Vipi Faza?
Vipi nini? Wewe hujui mimi nimekuja kufanya nini hapa?
Ah, sasa Faza, mimi nilikuwa naombi sawa. Naomba tupe hata mwezi mmoja tu. Mwezi huu mmoja kwa sababu hapa yenyewe tumetoka kwenye matatizo sasa hivi. Yaani wewe unaingia tu hapa. Tumetoka kwenye matatizo. Yaani hii nyumba ishi mauzauza kila siku ninavyokuambia ni kila siku. Na hapa yenyewe yani tunakupa hela yako, hii nyumba sisi basi.
Jerafu, unajua nimekuvumilia sana. Msimuone mtu amejenga tu. Tumekopa tunatakiwa turudishe marejesho ujue.
Sawa Faza, mimi nalitambua hivyo. Nalitambua hilo sana. Nakuomba, ninakuomba mwezi huu mmoja njoo chukua hela yako, tunakuachia nyumba yako, sisi tunaondoka. Kwa sababu nyumba kila siku matatizo, kila siku matatizo. Yaani matatizo hayaishi kwenye nyumba hii Faza. Sijui wewe yatambui au labda sijui unatambua, lakini matatizo ya sasa hivi yani muda huu huu yani tumetoka kwenye matatizo.
Wewe huyu anajua. Huyu anajua, wewe ndio unawafuga mzee. Wewe ndio unawafuga tena alivaa hivyo mwenye nyeusi hizo unaona? Mnaona matusi yenu eh? Na wafadhili afu ndio mnachomtukania hicho, si ndio manake? Kwa mimi nimejenga nyumba kupitia majini au?
Faza huyu anaongea kutokana na kitu ambacho kilichotokea sawa. Kwa hiyo mimi naomba nisikilize mimi. Naomba unisikilize mimi. Mwezi mmoja njoo chukua hela yako, nyumba yako hii hapa, sisi tunaondoka.
Nikuulize au nawafuga kina nani?
Wewe unafuga majini bwana, sijua nani mzee. Wewe mzee mimi nataka kuna uso unapotea mzee.
Sasa sikiliza, mwezi mmoja ni mwingi. Natoa wiki hii. Wiki hii nikija hapa kama hakuna kodi yangu, nyie nendeni tuniacheni nyumba yangu niendelee kuwafuga.
Basi sawa. Sawa, hiyo wiki moja njoo chukua vitu vyako uondoke. Kwa sababu nyumba kila siku mauzauza hayaishi yani ninavyokuambia. Yaani sasa hivi hapa. Angalia basi Faza, chumba hicho hicho hapo, chumba hicho hicho. Kumetokea vitu vya ajabu. Watu wamevaa mabaibu meusi hawaonekani.
Mambo nzima. Sasa mimi nilikuwa napita hivi kidogo, nilikuwa naelekea elekea juu hivi sasa. Yani umenivutia yani, kwa hiyo nilikuwa naomba namba yako ya simu kama hautojali.
Namba ya simu?
Eh, namba yako. Ah, basi nitakucheki au vipi?
Oa pacha. Oa eh. Ah, baba vipi umekumbatia au?
Achana nao babu wao hapo kila siku hapa kila siku hapo na nazidi wewe. Ah, nisikilize. Yaani wewe kile unachokiona basi unakitamani. Kile unachokiona unakitamani. Hii mitaa ya watu ndugu yangu, hivi vitu vipo. Achana navyo.
Sasa kaka, nitulie vipi tena kaka? Mali hizi hapa ngoja.
Ah, nisikilize basi. Hebu nisikilize basi kwanza. Nini sasa?
Chukua hata namba kaka.
Achana naye. Achana naye. Mimi ndo nakwambia achana naye.
Yaani mimi ndio naelewa vizuri, yani mtaa, waulize wakina mama shule wenyewe wanajua, achana naye. Hebu sikiliza, tuongee vitu vya msingi. Yaani hapa point umekuja hapa ni nini? Kuna mishe?
Basi sikia, nifanyie mchakato hapa nihamie hapa kwa kweli.
Ah, kama kuhusu masuala ya vyumba hapa vyumba vipo. Kuna chumba kile pale, kuna mpangaji kama kaondoka juzi. Vyumba hapo utapata. Yaani kama unataka chumba yani fresh. Ila sio yale mambo yale.
Baba. Baba.
Hivyo vitu vya kawaida, achana navyo basi. Tuongee vitu vya msingi basi.
Chuma hizo kaka una kwa mwanangu vipi umechanganyikiwa oje? Kaka. Sasa kaka vipi tena? Sasa mambo gani mzee? Sasa kilichokimbiza hapo nini kuku au? Mimi naambia hizi bangi zenu mnazovuta bana hivi. Yaani unanifirisha mwanangu, unanikataza mchumba alafu unakimbia tena vipi wajei? Acha noma bwana kaka. Nini vipi kwani? Kaka. Haya bwana kaka, kama umenikataa poa bwana, mimi naondoka bwana. Wajei. Haya bwana kaka, lakini wewe uchizi bwana huo.
Najua ni mara nyingine tena kukutana na wewe. Sila zangu ni zile zile. Kikweli nimetokea kukupenda sana. Nadhani unalitambua hilo. Hebu jaribu kunipa nafasi basi kwenye moyo wako. Jaribu kupokea hisia zangu na naamini kuwa nakupenda.
Nikwambie mara ngapi? Au unataka niongee vipi? Nimeshakwambia hivi, siwezi kuwa na wewe. Alafu naona unanifatafata sana. Unanijua vizuri?
Sawa. Kuna zawadi kidogo hii nimekuletea. Ni zawadi ya kawaida sana, ila ina maana kubwa sana kwangu.
Ah, unanifurahisha sana. Tena sana. Laiti ungejua usingesema hivi.
Basi sawa. Naomba upokee hichi kidogo nilichokuletea. Hii ni kwa sababu yako. Nitaumia kama utakichukua. Shika.
Ah, mimi situmiagi vitu vya namna hiyo. Ipo siku utakuja kujua vitu gani natumia, sio kwa sasa.
Chemena tembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu.
Sasa unalialia sana kisa mapenzi. Nimekusikia muda mrefu mwanangu unalia kisa mapenzi. Sasa ndio maisha gani ambayo unaoleta?
Poa. Kausheni babu, mimi mpiteni na mambo yenu.
Unaoshie nini mwanangu anakulia kisa mapenzi?
Nendeni basi, mambo yangu hayahusu, mbona kama hivyo?
Mapenzi yanakuchanganya au vipi?
Tuondoke bwana, tunaona.
Ondoke bwana mwana.
Ondoke mimi na mimi. Mchengeni babu.
Mtoto huyo, eh?
Mambo.
Poa, karibu. Wewe
Asante.
Poa.
Wajira, hebu njoo bana huku bana, hebu njoo bana.
Kuna nini tena basi?
Wewe njoo bana, eh?
Una piga msingi bwana, mimi
Sasa si uje ndugu yangu, si uje watu tuongelee. Wewe ulikuwa unakula mikaranga hapo. Mwenzio kaja. Unaanza kuleta njoo bana. Kuna mgeni wako njoo.
Nani kwani huyo mwenzangu nani?
Njoo. Eh?
Mambo baby.
Mimi nilikwambia.
Kuhusu nini?
Si nimekwambia usikanyage hapa?
Eh? Nisikanyage nini?
Hivi wewe si mwanafunzi?
Kwa mwanafunzi.
Na nilishakwambia kabisa sitaki unisababishie matatizo. Sitaki jamii nione mtu wa ajabu.
Matatizo.
Kwa hiyo unaona bora mapenzi kuliko shule, si ndio?
Ndio hivyo. Sasa mwenyewe.
Unamuelewa?
Ah, mimi namuelewa. Wewe mimi shemeji yangu. Sasa nashangaa kuna nini kwani mbona sielewi?
Nishakutambulisha ushemeji yako.
Huyu tunakuja naye usiku siku ile. Au sio huyu?
Ndio mie kabisa.
Wewe nimeshakutambulisha ushemeji yako.
Sasa
Kwa wewe. Usitaki kunijazia watu. Ondoka.
Nishafika baby, tuingie tu ndani.
Hebu ondoka basi.
Nimekumisi bwana.
Umemisi nani? Hebu ondoka.
Nimekumisi wewe.
Oh, sikiliza.
Alontoa bipa mimi ndo naongea na miss.
Wewe.
Ah, twende ndani.
Mzigo wako wewe. Mimi simjui ndio nakwambia hivyo sasa. Wewe si umemfagilia? Wewe si umemnaniliwa, umemsupport? Sasa wewe wako wapi?
Jerabu unanikataa.
Wewe hebu jichenge.
Kumbuka nimeacha shule sababu yako.
Wewe utajua wewe, hizo mimi sio shida zangu, ya mambo yako wewe.
Jerabu.
Eh.
Vile hachoki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu.
Halo. Halo.
Halo. Mimi ndo yule binti ambaye uliochukua namba yangu ya simu.
Nani?
Mimi ndo yule binti ambaye uliochukua namba yangu ya simu.
We namba yangu umepatapata vipi?
Usijali, kuwa na amani.
Maana mimi nakumbuka mwisho mimi ndo nilichukua namba yako, wewe hujachukua namba yangu. Alafu mimi sijakucheki. Ah.
Sawa, lakini yani imekuwa kwa vipi yani maana sijakusoma bado, yani sijakupata kwa sababu namba nilichukua ya kwako, lakini mimi namba yangu hujachukua.
Usijali, kuwa na amani.
Sawa.
Unataka kuonana na mimi au hauhitaji?
Uonane na mimi hapa eh? Hamna shida, hamna shida. Lakini halo halo. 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 Aonana na mimi? Halo, halo.
Najua una shauku la kujua unataka tukutane wapi, ila ningependa tukutane sehemu ya makaburini.
Ndio. Makaburini? Naona kama sio sehemu salama sana nikikaa na wewe, yani tukiongea.
Unataka kuonana na mimi au hauhitaji?
Basi sawa sawa, haina shida, haina shida. Lakini ni halo. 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 Ina maana wewe ndo sauti ya mtoto? Maana nimesikia tangia muda, alafu mazingira ambayo yapo yani sielewi, au unanifanyia mchezo? Eti dada?
Inaonekana una roho ya huruma sana na moyo wa kishujaa.
Nani? Mimi hapa mimi?
Usiache kusaidia watu, endelea na moyo huo huo.
Lakini mazingira ambayo upo wewe naona kama sio sahihi, kwa sababu pia yani naona kama hayaruhusu. Wewe huogopi wadudu wakali? Huogopi labda nyoka? Kuna majani, yani naona kama sio sehemu sahihi sana kwako hii.
Fanya kama nilivyokuambia, usisite wala kuacha kusaidia watu. Unaweza ukaenda.
Sawa. Alo, nawai.
Alafu naona unafanya majukumu ambayo hayakuhusu. Fuata majukumu ambayo yanakuhusu.
Sawa. Dada, ina maana ulipotoka kule umekuja huku haraka haraka? Mbona sikuelewi?
Safari uliyodhamiria sio nzuri kwa upande wako.
Kwani wewe ni nani? Kwa sababu haujui ninapoenda, alafu isitoshe mimi sikufahamu na sijakuona hata sura yako.
Sasa kama nilivyokuelekeza, usitaki kujua yote.
Lakini safari yangu ni muhimu sana, ndio maana nilikuwa na haraka ya kwenda huko.
Kama ulivyoonyesha roho ya huruma na moyo wa kishujaa kunisaidia mimi, basi na mimi sina budi kukusaidia wewe. Rudi ulikotoka.
Basi sawa.
Halo.
Sitaki.
Sasa kwa nini hutaki jamani?
Sitaki.
Unakuwa hivyo jamani, nimeweza kumitanishazidiwa.
Tumejuana juzi tu afu na leo hii unakuwa una haraka afu basi sio sehemu nzuri.
Sio sehemu nzuri kwa nini wakati ni mpenzi wangu jamani? Kwa nini unakuwa hivyo?
Sitaki. Afu sikiza nikwambie, kama unajiona wewe sio mwanamume mvumilivu, achana na mimi. Hapa sio sehemu sahihi.
Kwa hiyo unataka kusemaje kama sio sehemu sahihi? Mbona nifanyie hivyo? Naomba bwana. Nishakula vitu vyangu.
Yelele mama, yelele mama, oh.
Bila.
Dada, mimi nimetokea kukupenda sana, ila kuna kitu ambacho kinaniuma ndani ya moyo wangu, na japo kama hujaanza kunigeukia ukaniona, ila moyo wangu mimi kusema ukweli. Nini wewe? Umefanya nini? Wapi? Umeona mjusi mwanangu?
Sasa unataka nifanyeje mjomba wakati
Ah, unazingua mwanangu. Kajua ni kitu kikubwa sana wewe. Unazingua mwanangu. Juice? Ah.